Karibu ndani ya Ayo TV, ni siku nyingine tena tunakutana. Leo nimekutana na moja ya mtu ambaye naweza nikasema amekuwa ni kipenzi cha watu wengi wanaopenda vyakula vizuri, lakini pia amekuwa kipenzi cha wadada wengi sana kwenye peji zake za TikTok pamoja na Instagram. Anaitwa George's Kitchen. Nimekutana naye, anayo mengi ya kutusimulia. Mimi mwanzo nilizani ana mgahawa, kumbe sio. Nilijua pia akipika basi huwaga labda anafanya delivery. Utaalamu wake wa kuweka iliki kwenye maji, hamu yake kubwa na shauku ya kumpikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana, tumfahamu George leo. George, kwa mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza siku ya leo, najua moja ya swala ambalo atataka kujiuliza kwanza, ilikuwaje ukaanza masuala ya kutengeneza video za kupika au ukiwa una post unapika?
Yeah, nimeanza muda mrefu, lakini hii idea ilikuja baada ya kuishi sana na Watanga. Yes, so baada ya kuishi na Watanga ndo nikaona ngoja niilete hii kwenye jamii watu waione zaidi. Yes.
Tanga umekaa kwa muda gani?
Sijakaa muda mrefu lakini nimeishi na watu waliotokea kule muda mrefu. Yes, majirani, watu tofauti tofauti niliosoma nao, kwa wakawa wananipa zile details za kwao zaidi. Yes.
Okay. Na labda mtu akitaka kuifahamu historia yako kwa ufupi, wewe unaitwa nani, umekulia wapi na labda elimu yako pia?
Okay, mimi naitwa George Tumaini, ni mzaliwa wa Arusha na naishi Arusha. Elimu yangu mimi ni ya kidato cha pili. Yes, ni mpambanaji, ni mfanya biashara, na biashara yangu pia nauza keki, pia ni content creator. Yes.
Kwa nini unatumia neno mpambanaji na kwa nini ikawa umeishia kidato cha pili na sio form 4 au form 6 kama wengine?
Okay, mpambanaji ni mtu ambaye nina hustle kuanzia nikiwa mdogo. Mimi nimeanza biashara nikiwa darasa la tano. Darasa la tano na nilikuwa nauzia watu, I mean wanafunzi wenzangu, kuna vitu vinaitwa visheti, sijui kama mnavijua. Yes. So nimeanzia biashara hapo na mpaka sasa hivi nafanya hiyo biashara tofauti tofauti za kupika keki, nilikuwa nauza vyakula pia lakini nilistop kwa muda. Nimeishia elimu ya kidato cha pili kwa sababu ya matatizo tu ya kifamilia kidogo, lakini yes.
Matatizo ya kifamilia inaweza kaelezeka?
Hapana, hiyo ni serious, yeah.
Kwa mtu ambaye akikuona unapika anajiuliza pale uko unapika, wewe unapika ni kwa oda au unapika kwa ajili ya kuwauzia watu?
Okay, ile ni kwa ajili ya mimi na familia yangu. Yes, mimi na familia yangu, yes.
Kwa pale unakuwa ni umejiandaa kwamba leo naipikia familia yako.
Yes, nina ratiba kabisa ya wiki nzima kwamba leo napika hiki, kesho napika hiki, wiki nzima.
Familia yako ukiwa unamaanisha?
Naishi na mama, naishi na mtoto wa dadangu, my sister. Yes.
Kwa hiyo wewe ukiwa umekaa jioni, ukiwa unatoka kwenye mishe zako, mamako anajua kabisa leo kwamba leo hatuingii jikoni, leo anakuja kuingia George.
Yeah, huwa wanapikaga chakula chao kwanza kwa sababu ya huwa anachelewaga sana kuandaa chakula. So mara nyingi sana anakuja kupika kwenye mida ya saa 8, saa 9 usiku kwa sababu ya mishemishe za hapa na pale. So yes, kwa kile chakula huwa anakula next day. Yeah, yes.
Na lengo la kupika inakuwa ni kwa ajili tu ya content au unajikuta siku hiyo bana, mimi appetite yangu inanituma leo nile ugali labda dagaa, ugali nini?
Huwa pia napenda kufundisha watu, alafu pia napenda chakula kizuri. So nahitaji kuingiaga jikoni vizuri. Yes. Okay, yeah.
Na una mahusiano?
Yes, na mahusiano. Yes.
Watu wengi nadhani unakutana na hiyo comment, watu wanakuuliza hivi jamaa ataoa kweli?
Yeah, hizo comment naziona na mara nyingi sana huwa sizijibu kwa sababu kwenye kuoa sioni kama mtu anaoa kwa ajili ya kwenda kupikiwa. Yes, kuna mambo mengi. Kwa hiyo akija akinikuta najua kupika nitamfundisha pia. Yes. Yeah.
Na akija ajui kabisa.
Tutaelekezana tu, hamna aliyezaliwa anajua.
Kwa hiyo kigezo cha mtu kuwa mke wako, issue ya kupika haipo.
Haipo, haipo, haipo. Yes.
Lakini watu wengi wanasema mwanamume akipikiwa chakula kizuri anawahi kuja nyumbani. Mwanaume chakula kikiwa labda chakula kiko tayari, amewekewa vitu fulani ambavyo kwa namna moja ama nyingine sehemu nyingine hawezi kupata au alipokuwa huko hawezi kupata. Unaweza kukuta anahamia, kama ni kwa mke anahamia, au kama ni kwa mchepuko anahamia, au anachelewa kurudi kwenye nyumba kuu.
Hiyo ni kweli, lakini kwa kwangu mimi iko tofauti. Mimi mwanamke ninayemhitaji ajue kuwasha tu jiko, ajue kupasha tu viporo basi. Yes, mimi ndo nachomtaka.
Okay, unaandaa labda ile kupika, unaandaa na maji. Mtu ambaye unaingia naye umeingia naye kwenye mahusiano au wakati mnaanza au mpaka sasa hakuogopa kwamba huyu jamaa niko naye kwenye mahusiano lakini mbona hii ni hatari kwa mapishi haya?
Alianza kuogopa kipindi cha mwanzoni, lakini baada ya kuzoea unaweza kukuta labda saa kwenda kuoga, anakuuliza umeweka manjano, umeweka mdalasini. Yeah, sasa hivi ni kitu cha kawaida sana.
Kwa huwaga mnaogaga wote muda mwingine?
Yeah.
Au yeye ndo anakuwa cameraman kwenye video zako?
Yeah, kuna muda anakuwa cameraman, kuna muda hayupo, so nakuaga niko. Yeah, lakini mara nyingi sana niko mwenyewe.
Umeniambia hivyo, unajua kwa watu wanaopika, moja ya swali sasa, akiwa mwanaume ukiachia mbali ataoa kweli, wanaume wenzake waga wanatumia neno kwamba bana mtego huo. Ushakutana hilo swali kwamba huyu jamaa anavuta baby fulani zije kwa jinsi huyu mwanaume anajua kupika. Wanawake wanajua wanapenda penda sana hivi vitu vya kupika. Vipi hilo kwako unalichukuliaje? Na waga kama lishakutokea?
Yeah, ishanitokea na ni fikra tu za watu. Lakini mimi si target chochote, mimi natamani watu wajue kupika, watu wajue tamaduni tofauti tofauti. Yeah. Yes.
Na labda nikirudi pia kwenye swala hili la talent, kwenye masuala yako ya kupika yale ya upishi, mpaka sasa yameweza kukufanyia nini
Ni vitu ni vingi, namshukuru Mungu. Vitu ni vingi sana, vingi vingi. Yes, ni vingi. Yes.
kama mfano wake?
Kama unavyoona hapa tuko na brands tofauti tofauti nafanya nayo kazi, makampuni tofauti tofauti. Yes, na wananilipa vizuri. Yes.
Moja ya sifa ya watu ambao wanatokea Arusha, mtu anakuambia watu wa Arusha wagumu. Watu wa Arusha huwezi kumkuta mtu wa Arusha laini laini, vitu kama hivyo. Kutokana na style yako ya kupika au kukutana na skendo bana, lazima na udhaifu. Hujakutana na maneno kama hayo?
Yeah, hayo yapo, na kama ukiangalia kwenye comment zangu, video za kwanza zile zilinishtua. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa, yani nilitamani kuacha, lakini baadaye nikaona ni kitu ambacho watu wanatakiwa waendelee kujifunza, kwa sababu hiyo dhana ipo na muhimu siifanyi, lakini natamani watu waendelee kuelimika, so mimi kwangu hainitesi.
Ukiachia mbali hicho, kipi ambacho ushaikutana nacho kikakukatisha tamaa ukasema da, ngoja niachane, kwani kupika nini?
Mimi mamangu mimi ni mtu ambaye pia ana smartphone, so alikuwa ni mtu ambaye anapitia sana comment. So unakuta yeye ndo anaumia, yani unakuta labda comment fulani labda inasema labda mbona sehemu fulani pako hivi, mbona anarudia malapa, mbona hivyo, kwa akawa yeye anaumia. So ilibidi kwanza nimblock kwa muda fulani, yes. So baada ya kuona comment zimekaa sawa, right now nimemunblock. Yes.
Na Arusha umeniambia unafanya biashara nyingine, ni biashara gani ambazo unajishughulisha nazo kwa Arusha?
Mimi ni mtengeneza keki za maharusi, birthday, yes. Yeah.
Na unategemea kuoa lini sasa?
Bado.
Kwa nini bado?
Bado, muda bado kidogo. Yes. Yeah.
Okay, labda unaona kama swala la kutengeneza content za mapishi kwa kweli limekupa faida kiasi ambacho sasa unasema unakutana na brands mbalimbali. Unawaambia nini vijana wengine kuhusiana na masuala ya ubunifu kama
Yeah, vijana wengi wanatamani kuona mtu kwanza amefanya then wao ndo wafanye. Weka chini, tafakari kitu chako ambacho unaweza ukakifanya kizuri, ili mradi usivunje sheria za nchi, jamii yako isikuchukulie vibaya. Wewe fanya kitu ambacho ni kizuri, usijali maneno ya watu. That's it.
ni chakula gani wewe huwezi kupika?
Hamna, kwa sasa hivi hamna. Sina mimi chakula ambacho siwezi. Yeah.
Na kama unavyopika, mimi pia napenda kupika, hilo ni declare interest. Lakini mimi nilikuwa napika huwaga naingia YouTube naangalia yale mahitaji, nafuata zile process, kwa unaenda hivyo. Je, upande wako wewe vipi?
Mimi huwa najifunza kwa machef tofauti tofauti. Sio kama kuna kila kitu ninakijua mimi, yes. So unaangalia process and then kiasi, unaona nahitaji kubadilisha hii recipe kuwa ya kwangu mimi. Yes. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Tumeongelea chakula ambacho wewe huwezi kupika. Kipi ambacho ukipika, yani kabisa mtu anasema mgeni amekuja leo nyumbani, da, nataka nimwandalie chakula amazing kabisa. Yani mwenyewe akikaa enjoy, na mwenyewe ukipika, yani mwenyewe ukikaa naye mezani, unajua kabisa huyu anafurahia. Ni chakula kipi ambacho unaenjoy kukipika?
Chapati maini.
Chapati mayai.
Yes.
Kwa nini?
Napenda chapati.
Na uoga inaweza kugharimu kama shilingi ngapi kupika chapati mayai?
Inategemea na aina ya unga unayotumia, mafuta, pia na sehemu uliopo, kwa sababu huwezi sema labda nahitaji maini afu unakuta sehemu nyingine bei ghali zaidi. Yes. Yeah.
Uoga unakaa kabisa unakuna nazi ile kwenye kibao au unatumia
Yes. Yes, nakuna nazi. Yeah. Sina mtu mimi wa kunikunia nazi saa nyingine. Kwa hiyo why nisikune? Yeah.
Na kusukuma chapati kabisa kabisa.
Vizuri kabisa. Yeah, mi video zangu nyingi zinajieleza kwamba nafanya hivi na 1 2 3, so yeah.
Ni mtu gani labda unatamani one day uandae chakula alafu ifike siku umwekee mezani ale, ukae naye mle?
Na wish kumpikia Mama Samia. Yes.
Kwa nini rais kwa sasa?
Ni ndoto yangu kwa sababu ni mwanamke mpambanaji na natamani aonje chakula cha mwanaye. Yes. Yeah.
Na plani yako ni ipi kwa baadaye? Unategemea kuja kufungua mgahawa, kumiliki eneo lako, watu wapikie au kufanya delivery?
Yes, nina plan ya kufungua mgahawa lakini sio kwa muda huu kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Unajua inahitaji mtaji. So yeah.
Mimi nikushukuru sana George kwa muda wako. Labda kama una lolote la kuambia Watanzania.
Nashukuru sana kwa kunipokea vizuri. Nawapenda sana, tuendelee kuenjoy chakula kizuri. Ciao.
Kuna kipindi nilikuona pia ulikuwa unafanya kazi na Mama Chanja. Ilikuwaje?
Yeah, Mama Chanja ni my sister na no, yani dadangu wa kimitandao ni mtu ambaye yuko peace sana na amenisupport kuanzia kabla sijakuwa hivi.
Dada yako kabisa au?
Yes, ni mtu ambaye amenisupport sana. Yes.
Na bado mnaendelea kufanya hizo project?
Yes. Project ni nyingi sana tutafanya na zitakuja nyingi, so nitaenjoy.
Labda niulize swali moja la kizushi. Vipi upande wa DM kwenye Instagram yako? Hasa hasa za wadada labda.
Yani right now nina kwa TikTok nina DM 1300 hivi. Yes, ni hivyo mambo hai, napenda sijui unachokifanya.
Labda wanaotaka kuja, nije tupike wote.
Wengi wengi sana, nikikwambia 1300 sio mchezo.
Wanasumbua?
Sumbua vibaya mno.
Okay, kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara na wewe ili aweze kukufikia, atumie njia zipi kwa ajili ya kukupata?
Napendelea sana mtu kunipigia simu, lakini naona kama wengi wanasumbua. Yes. So njoo DM and then andika kwamba mimi nahitaji kufanya kazi na wewe 1 2 3, and then mimi nitakutumia namba hivyo. So kutuma hi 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 ni nyingi, so afu hamna chochote unachopata. Yeah.
Alafu kitu kimoja cha kujifunza pia kwenye masuala ya kuingia kwenye DM ya mtu, kama unajua mtu akujui, hamjawahi kuchati na una shida naye, andika ile shida yako moja kwa moja. Yaani hilo jifunze, chukua hiyo point. Wewe ni mtu ambaye unamfuatilia mtu, habari bana, mimi ni fulani fulani, nina shida hii na hii na hii. Yeye ataangalia uzito wa shida yako, atakuja. Ukianza kumwambia hai mtu kama labda George, tuseme ana watu zaidi ya 100,000, mtu kama Millard, watu kama wakina watu mbalimbali maarufu, ukisema muandikie hi then aliply, nakwambia itakuwa ni uongo, itakula kwako. Go direct to the point, hit sehemu nzito.
Sasa mtumie hi alafu anakaa baada ya siku mbili tatu and then anakuja, oh, mambo haifai.
Hi, mambo, habari mzima.
Yeah, haifai. Yes.
Asante sana George, nimefurahi sana kumeet nawe.
Yeah.